Spika wa bunge la Nairobi Beatrice Elachi amesema pana haja ya jamii ya magharibi kutumia ripoti ya BBI kuona kwamba haikosi viti muhimu kwenye serikali ya mwaka 2022.
Elachi ambaye alikuwa akihutubia wenyeji wa Butula wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za ujenzi wa shule ya upili ya wasichana ya Esibembe amesema kuwa kwa muda mrefu jamii ya magharibi imesahaulika mbali na kutumika vibaya, swala ambalo anasema linaweza kubadilika iwapo mapendekezo ya ripoti ya BBI yatatimia. Elachi ameelezea kusikitishwa na hali ya jamii ya Waluhya kuwa miongoni mwa jamii zenye idadi kubwa zaidi kote nchini na kufikia sasa bado haijapata nafasi ya kuongoza.
Sisi tunasema msome BBI. Sisi Waluhya hatuchezi huko. Tunasema hatuwezi kuwa tunaamuka na kura inakuwa ya watu wawili, president, deputy president. Hakuna hiyo. Sisi tunataka viti hapo juu. Wacha venye watu wanalia wanasema ati hatutaki viti. Viti, na ndio maana watu wenu hawako kwa viti huko. Ndio maana watu wenu hawako kwa maofisi. Kwa hivyo sisi huku Western tusijaribu kujidanganyisha ati pale juu tunacheka na region zingine ati hatutaki. Tunataka hapo juu kwa maana tunajua Western wameshindwa kujipanga kuchukua presidency. Sasa tujipange tukue ndani ya hiyo ghorofa tano. Lazima Mluhya akanyage hapo. Na Mungu ataleta huyo Mluhya. Lakini lazima tupiganie hiyo nafasi tukijua sisi ndio wengi sasa Kenya. Tungetaka kuwa president tungekuwa.
Kulingana na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, ni vyema Wakenya kupitia ripoti hiyo na kupewa fursa ya kufanya uamuzi, bali sio viongozi fulani kuamulia.
As we support that BBI 100%, but tutaifanyia marekebisho when we have read through it and seen all the weaknesses, turekebishe. Ikikuja bunge ndio tupitishe kama wananchi wamekubali, si ndio? Si hatutaki kuwe kitu ya Raila na Uhuru Kenyatta peke yake. Hii sasa ni kitu ya Wakenya wote. But we thank the two of them kwa sababu walisimama pamoja na wakaleta stability in the country.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua, ambaye ameelezea kufurahia ripoti hiyo kwa kile amekitaja kama kupeana nafasi za kutosha kwa akina mama kupata nyadhifa za uongozi.
Happy BBI has protected the women gains. Tunataka tuongezee kwa hizo women gains by having more women elected into other seats. We need more governors, we need more women in governor seats. We need more women in constituency seats. We need more women in the appointed seats. Kwa ma CS, ma PS. We need even hapa leader of majority next time akuwe mwanamke, speaker akuwe mwanamke. We need all these positions so that we go, kama huyu ni mwanaume, huyu akuwe mwanamke. Tuko pamoja, tuchukue yote. Tunagawa half half. Kwa hivyo nataka kushukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga for coming together with our president, mkafanya handshake, imetuzalia mtoto anaitwa BBI. We are going to take care of this baby and make sure this baby develops into a mature Kenyan who is going to bring peace and cohesion in this nation.
Aidha, Mutua amependekeza kuwa heri wa Kenya kupewa fursa ya kujiamulia hatima yao badala ya wabunge kuamua kwa kuzingatia matakwa yao ya kibinafsi. Silas Mandu, Nyota TV.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Silas Mandu kwa taarifa hiyo ambayo ilifanikishwa na mwandishi wetu Robert Malala kutoka mjini Busia. Anaelekea hadi kaunti ya Kakamega. Kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amependekeza tume kubuniwa ya kuhakikisha kwamba ripoti ya jopo kazi ambalo lilitoa ripoti ya BBI majuzi na kusomwa rasmi na kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta linabuniwa kwa manufaa ya kuhakiki mabadiliko ya aina yote katika ripoti hiyo. Huyu hapa mwandishi wetu kutoka kaunti ya Kakamega Dickson Mbasu.
Akizungumza katika uwanja wa Chirobane eneo bunge la Shinyalu baada ya kushiriki mbio za nyika za kuhifadhi msitu wa Kakamega, Kalonzo amesema kuwa licha yeye kuunga mkono ripoti ya BBI, ni bora tume hiyo kubuniwa ya kuhakikisha kuwa maoni ya kila Mkenya yanasikika kwenye ripoti hiyo itakapokuwa ikitekelezwa. Kalonzo hata hivyo ametilia shaka wadhifa wa waziri mkuu ambao hauna mamlaka na anashangaa ni nani atakubali wadhifa huo.
Kwa hivyo tumpe kila mwananchi wa Kenya nafasi hii ili kwamba hivi karibuni kabla ya mwisho wa mwaka wa 2022 tuwe tumekamilisha marekebisho Ambayo yatakuwa wananchi wamekubaliana. Naona mimi kwa maoni yangu huenda kufanyika pengine kura ya maoni. Kura ya maoni ndio pengine wengi wanaona hiyo ni inajumuisha kila mtu, na kwa hiyo kusiwe na mabishano ambayo pengine hayamaanishi kwamba kuna tofauti kubwa kubwa.